Kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ametoa salamu za rambirambi kufuatia kufa shahidi Said Ibrahim Rais, rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na ujumbe alioandamana nao. Kwa mujibu wa tovuti ya kituo cha habari cha ofisi ya kiongozi muadhamu Ayatollah Khamenei, kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu katika ujumbe wake Jumatatu ametuma salamu za rambirambi kufuatia kufa shahidi kwenye ajali ya helikopta jana Said Ibrahim Rais, rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Amir Abdullahian, waziri wa mambo ya nje, Hujatullah Islam wal Muslim Al-Hashim, mwakilishi wa Waliul Faqih katika mkoa wa Azerbaijan Mashariki, na Malik Rahmat, gavana wa Azerbaijan Mashariki, na wote waliokuwa katika msafara huo. Gavana wa Azerbaijan Mashariki na wote waliokuwa katika msafara huo. Kiongozi mwadhamu amesema, nimepokea kwa huzuni na masikitiko makubwa taarifa chungu za kufa shahidi mwanachuoni mujahid, rais hodari na mchapakazi, mhudumu wa Imam Ridha, Hujatul Islam wa Muslimin Said Ibrahim Rais na aliyoandamana nao. Mwenyezi Mungu awarehemu. Kiongozi mwadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ameendelea kusema kuwa tukio hili la kusikitisha limetokea wakati rais alikuwa katika jitihada kubwa za kuwahudumia wananchi. Ameongeza kuwa katika kipindi chote cha huduma na kujitolea kwenye kipindi kifupi cha uraisi na kabla ya hapo alijitahidi bila kikomo katika kuwatumikia wananchi, nchi na Uislamu. Ayatollah Khamenei ameashiria kwamba rais hakujua uchovu, na katika tukio hili chungu taifa la Iran limempoteza mtumishi mwaminifu, mkweli na mwenye thamani kubwa. Amesema rais alitanguliza ustawi wa nchi na wananchi ambao ni kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu kuliko kila kitu, na kwa hiyo kero za waovu na dhiaka za baadhi ya watu wasiofaa hazikumzuia kufanya kazi usiku na mchana ili kuboresha na kurekebisha mambo nchini. Kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu amesema katika tukio hili zito watu mashuhuri kama vile Hujatul Islam Al-Hashim, imam maarufu na anayeheshimika wa Ijumaa wa Tabriz, Hossein Amir Abdullahian, waziri wa mambo ya nje ambaye alikuwa mujahidi na mwanaharakati, Malik Rahmat, gavana mwanamapinduzi na mchamungu wa Azerbaijan Mashariki, marubani na wengine katika msafara huo wao pia wamekumbatia rehema ya Mwenyezi Mungu. Kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu ameongeza kuwa natangaza siku 5 za maombolezo ya umma na kutoa pole kwa taifa adhimu la Iran. Aidha amesema kwa mujibu wa ibara ya 131 ya katiba ya Iran, Muhammad Mokhber ambaye sasa ni makamu wa kwanza wa rais atakaimu nafasi ya utendaji ya rais na pia atakuwa na jukumu la kusimamia serikali na kushirikiana na spika wa bunge na mkuu wa idara ya mahakama ili katika kipindi cha siku 50 zijazo uchaguzi wa rais mpya uweze kufanyika. Na hili la uchaguzi kufanyika ndani ya siku 50 lilipigiliwa msumari na msemaji wa Baraza la Kulinda Katiba ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ambapo yeye anasema baraza maalum litaundwa kwa ajili ya kuandaa mazingira ya kufanyika uchaguzi wa rais kwenye kipindi cha siku 50 zijazo. Hadi Tahan Nazif, msemaji wa Baraza la Kulinda Katiba ya Iran, amesema baraza hilo litajumuisha spika wa Majlis ya Ushauri ya Kiislamu, mkuu wa idara ya mahakama na maafisa wengine wa ngazi za juu wa serikali ya Jamhuri ya Kiislamu. Amesema kwa mujibu wa katiba ya Iran, Mohammad Mokhber, makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ndiye atakayekaimu nafasi ya Rais Said Ibrahim Rais aliyeaga dunia katika ajali ya helikopta Jumapili. Nazif amesema makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ataiongoza serikali akishapasishwa na kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Ali Khamenei. Msemaji wa Baraza la Kulinda Katiba ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema hakutakuwa na ombwe la uongozi hapa nchini na kwamba kipindi cha mpito na mchakato wa kukabidhiana madaraka utafanyika kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Baraza la mawaziri limeeleza kuwa litalijulisha taifa adhimu na aminifu la Iran kuhusu wakati wa mahali itakapofanyika shughuli ya kuaga mwili wa rais aliyekufa shahidi pamoja na miili ya mashahidi wengine walioandamana naye. Vilevile, harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imetuma salamu zake za rambirambi kufuatia kufa shahidi Rais Ibrahim Rais ambaye ni rais wa Iran na wenzake kwenye ajali ya helikopta. Hamas imebainisha hisia za huzuni na uchungu pamoja na ndugu zao wa Iran na kutangaza mshikamano kamili na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika tukio hilo la kusikitisha. Taarifa hiyo imesema mashahidi hao walikuwa na misimamo ya heshima ya kuunga mkono kadhia ya ukombozi wa Palestina na mapambano halali ya taifa la Palestina dhidi ya utawala wa Kizayuni. Hali kadhalika Hamas imesema walifanya juhudi za dhati kuonyesha mshikamano na eneo thabiti la ukanda wa Gaza na pia walijitahidi kukabiliana na uchokozi wa Wazayuni dhidi ya rais wetu wa Palestina. Rais wa mamlaka ya ndani ya Palestina Mahmoud Abbas naye ametuma rambirambi za dhati kwa ndugu wa Iran kufuatia kifo cha Rais na wale aliokuwa wameandamana nao. Huko Yemen, Mohamed Al-Houthi, mkuu wa kamati kuu ya mapinduzi, ametuma rambirambi zake kwa watu wa Iran na familia za maafisa waliokufa shahidi katika ajali hiyo. Mohamed Abdul Salam, msemaji wa Ansarullah ya Yemen, naye amesema kwamba kufariki dunia Rais sio tu hasara kwa Iran bali pia ni hasara kwa ulimwengu wa Kiislamu, hasa kwa Palestina na Gaza. Harakati ya mukawama ya Hezbollah ya Lebanon pia imemtaja rais wa Iran kama ndugu na muungaji mkono mkubwa wa harakati hiyo ya mapambano ya Kiislamu ya Lebanon. Vilevile Hezbollah imesema Amir Abdullahian alikuwa muungaji mkono wa harakati za mukawama na alijitolea katika uungaji mkono huo. Mkuu wa kitengo cha ng'ambo cha shirika la utangazaji la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ametoa salamu za rambirambi kufuatia kufa shahidi rais wa Iran Ibrahim Raisi katika ajali ya helikopta akiwa pamoja na maafisa wengine waandamizi. Katika ujumbe wake siku ya Jumatatu, Dr. Ahmad Noruz amewataja mashahidi hao kama waja watakatifu ambao walijitolea kuwahudumia wananchi. Shukrani kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.